Tumekutana tena kwenye Chili Sport yetu, yani ya kuzidropisha zile stori zote nondo in and out ya Bongo TZ kwenye VOTENT. We show them how we control the game. Acha tuichimbe hii moja kati ya stori kubwa ambayo imekick duniani kote, hatuwezi kuikwepa, na hii inatokea kipande fulani hivi cha Unyamwezini. Familia na marafiki wote wa the late Tupac Shakur Jumatano hii waliungana pamoja kupokea nyota ya heshima kwenye Hollywood Walk of Fame aliyotunukiwa Tupac kutokana na mchango wake kwenye tasnia ya sanaa duniani. Dada yake Tupac, Sekyiwa Shakur, alipanda jukwani aka kwa steji na kuongea huku akitokwa na machozi akisema, tangu mara ya kwanza alipokanyaga hatua hii ya ukumbi wa Apollo akiwa na umri wa miaka 13 kabla ya mtu yoyote kutambua jina lake, alikuwa na ndoto ya kuwa na nyota hapa kwenye Hollywood Walk of Fame. Leo hatuheshimu tu nyota ya ardhini, lakini tunaheshimu kazi na shauku ambayo ameiweka katika kutimiza ndoto zake. Nyota yake ya mbinguni itang'aa zaidi leo, na kwa mara nyingine tena amefanya wote tujivunie. Tunakupenda sana Tupac. Hii ni nyota 2758 ya Hollywood Chamber of Commerce na itaongezwa katika kipengele cha recording, na amepewa baada ya kupita miaka takriban 27 tangu kifo chake kitokee Septemba 13, 1996 kwa kuchapwa risasi huko Las Vegas, kipande fulani hivi cha Nevada. Sasa watu wengi wakawa wanajaji sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwa nini hii tuzo imechelewa kutoka, au sio, ambayo Tupac ametunukiwa siku ya Jumatano hii. Moja kati ya comment ambazo zimewekwa kwenye vyanzo tofauti tofauti vya habari zinasomeka kama ifuatavyo. Huyu mmoja anasema, mi issue ya Tupac huwa naonaga kama kiini macho tu, jamaa alipigwa risasi ila mwili wake haukuonekana incidents, na ndiyo maana ripoti ya Los Angeles Medical Center ya mwaka 1996 ilisema the body haikuwa Tupac, yani mwili haukuwa wa Tupac, na hata huo mwili haukukutwa na gunshot wounds, yani haukukutwa na majeraha ya risasi. Baadaye mwaka 1997 FBI Investigation Unit wakasema Tupac alikimbilia Cuba after the scene, wakaja kutoa another report aliyekufa ni yeye. Ikazidi kuwa na contradiction, hata ndugu zake they didn't see his body. Mwaka 2006 kwa wale wanaofuatilia, Tupac alionekana Cape Town. Why watu wanasema ni yeye? Akaacha swali hili hapa, cause alipiga picha na rafiki yake ambaye yuko hai, na ile picha ilikuwa sio ya miaka ya 90, ilikuwa ni current picture ya 2006. Ndio maana mpaka leo kuna watu wanaamini Tupac yuko hai. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu Tupac naona ni mazingaombwe tu. Ye comment yake ameandika hivyo. Huyu anasema mbona watu wanasemaga eti bado hajafa, kwani hiyo inakaaje? Ama hapa kuna kiunafiki au siri ya familia? Anyway, he deserve it, akiwa anamaanisha kwamba anastahili tuzo ambayo amepewa. Huyu anasema ushetani tu, hamna lolote, wanamzidishia maumivu tu huko kuzimu. Comment yake yeye amesema hivyo. Huyu anasema hawana namna, inabidi watoe tu nyota. Huyu anasema ni wajinga sana, muda wote huo, kwa nini wasimpe, wanakuja kumpa sasa hivi, au sio? Yes, hizo ni comment za baadhi ya wadau. Huyu anasema kwa nini umaarufu wa Tupac unazidi kuwa mkubwa hata baada ya kufariki miaka mingi, huku umaarufu wa Michael Jackson ukizidi kupungua? Akacha swali. Lakini ngoja nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na Tupac Shakur. Jamaa alikuwa anaitwa Tupac Amaru Shakur, anafahamika zaidi kwa jina lake la stage kama Tupac. Mara nyingi aliitwa Tupac Makaveli na mwenyewe akijiita The Don Killuminati. Juni 16 mwaka 1971 alizaliwa rasmi na alichapwa risasi Septemba 13, 1996. Jamaa alikuwa ni mwigizaji, mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanamuziki maarufu wa muziki wa hip hop kutokea kipande fulani hivi cha Marekani. Ni moja kati ya wasanii wa hip hop waliouza rekodi nyingi zaidi za muziki duniani. Alikuwa ni mtoto wa Afeni Shakur, mwanachama wa chama cha Black Panther Party. Mama yake Tupac alitolewa jela mwezi mmoja kabla ya kumzaa Tupac. Tupac alifariki baada ya kupigwa risasi akiwa anaendesha gari mjini Las Vegas, kipande fulani hivi cha Nevada, siku 7 kabla ya kifo chake, au sio bana? Hiyo ni moja tu tumekusogezea kupitia kwenye VOTENT. Karibu kwenye Blessed Family aka Big Family. Hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe na tufuatilie kwenye vyanzo vyetu. Instagram tunatumia VOT_media, Twitter tunatumia hivyo hivyo, ukija kipande cha Facebook pale tunatumia VOT Media TZ, au sio bwana? Yes, tuna kiki hivyo. Mimi naitwa ALENSNIPER Allen Sniper on this one, but for now I'm out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.